Kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, sehemu pekee ambapo mchezo wa ligi kuu kati ya Yanga dhidi ya Mbeya City unakwenda kufanyika, unakwenda kuchezwa majira saa 1 za jioni. Mbele yako tupo na moja ya shabiki wa Simba anajulikana kwa jina la Roja Simba. Mzee, inakuwaje?
Mambo shwari kaka.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Naona umetinga uzi nyekundu na nyeupe.
Kama kawa mapema, mapema sana tuko eneo la tukio. Unajua leo tumekuja kuja kuangalia mpira wa Dubai leo, burudani nzuri ambayo imetoka Dubai. Kwa hiyo maana wana Simba wengi watakuja kuona kocha mpya anafanya nini, anafanya kosi gani na timu itafanyaje. Kwa maana Simba wengi tumekuja mapema kuja kuona burudani leo itakuwaje. Lakini na imani burudani itakuwa nzuri na burudani itakuwa safi. Kwa wana Simba wategemee kitu kizuri kutoka kwa kocha mpya.
Kwa michezo miwili ya kirafiki, mchezo wa kwanza Simba alipoteza, mchezo wa pili Simba alishinda. Amini kwamba alitoka suluhu. Nasema michezo miwili kwa sababu ni michezo miwili kwa kocha mgeni. Wewe tathmini ya kocha mpya unamwonaje? Anatofaa huyu kocha kuendelea naye ama tuachane naye?
Na unajua tukisema hatufai ni mapema sana. Unajua mechi ya kwanza tumeona tumefungwa, ya pili 2-2 tumeenda chini yake ya timu. Kwa hiyo ni kocha ambaye hatufai, ni kocha bado mzuri na kocha sio mbaya. Hata ukisema ukiangalia CV zake ni CV nzuri. Alikuwa Viper, alikuwa timu ambazo alizipitia zote zilifanya vizuri. Kwa hiyo wana Simba wasio na haraka sana. Kitu kizuri akijagi kwa haraka haraka kama hivyo. Kwa hiyo ina maana tumpe muda. Tuangalie game ya leo itakuwaje kati ya na Mbeya City, atafanya nini, atapanga nini, lakini yeye mwenyewe target zake Simba ishinde. Kwa hiyo tumpe ushirikiano, tumpe tuendelee karibu zaidi, kuna mengi atafanya zaidi na imani hiyo.
Kwa wiki za nyuma tumeweza kuona kwamba kulikuwa kuna kelele nyingi sana zikiweza kupigiwa kuhusiana na kiwango cha Kibu Dennis ama Kibu D. Na moja matukio ambayo ya kushangaza tumeweza kuona kwamba kocha mpya ameweza kumpa zawadi Kibu Dennis. Sijui nini ambacho kimemshawishi yeye ampe zawadi. Je, unahisi kwamba kwa kiwango cha Kibu Dennis anastahili kugewa zawadi ama kipi ambacho kocha amekiona mpaka akampa zawadi?
Unajua kila kocha anakuja na falsafa zake, na kila kocha ndo anaangalia kwenye pitch pale, kwenye mazoezi, kwenye mechi za majaribio nani ambaye yeye anamvutia. Ukiangalia Mgunda alikuja na falsafa zake. Watu wengi walikuwa wanamdharau Boko, lakini Boko Mgunda akawa anampa nafasi. Tunaona Boko anafanya vizuri na kuna alifanya yote ikabadilika. Lakini kocha naye tumeona kipindi chake ni Kibu, tumeona Kibu mwenyewe anapomchukulia. Kwa hiyo ina maana kwa yeye kwa akili yake na mwenendo wake kamuona Kibu atamfaa. Kwa hiyo tuone atampichi vipi Kibu, atamwelekeza vipi Kibu, Kibu anaweza akabadilika vipi na Kibu anaweza akafanya nini. Kwa hiyo maana tuwape muda, tumpe nafasi mapema kabla hata hajakuwa mazuri. Kwa hiyo Kibu sio mbaya kama kulia. Ina maana kocha anaelewa nini ambacho Kibu alikosa na nini Kibu ambacho anakihitaji. Kwa maana kama yeye akamkubali na yeye akampa kipao. Kwa maana wala Simba tusina pressure. Tuone nini kinaendelea mbele ya safari.
Kwa tusikilizie, huenda Kibu akawa mtu mzuri zaidi ya pale.
Anaweza kabadilika, mkashangaa, anaweza kabadilika kama watu wanavyomchukulia. Tuone huyu kocha atamchukuliaje na kocha ataenda naye vipi. Kwa hiyo wana Simba wasio na pressure na wana Simba watulie tu.
Leo utabiri wako ni upi kati ya Simba dhidi ya Mbeya City?
Kwanza mpira utakuwa mzuri na game itakuwa ngumu. Mbeya City muda mwingi waga sumbua. Akiwa na Simba tumejipanga nje ndani. Benchi la ufundi, wachezaji wamejipanga. Sasa ligi inaelekea ukingoni. Na maana ukidraw ukifungwa target zako zishapotea. Kwa hiyo ina maana leo Mbeya City atusamee. Atachukua goli nyingi sana. Sisemi goli ngapi, lakini mpira atakapigwa leo ni mpira mwingi atapigwa na goli nyingi na nyingi atafungwa. Nyie subiri muone mvua ya magoli pale leo.
Klabu Simba imeweza kufunga dirisha kibabe zaidi, imeweza kumleta Saido tunafahamu, ikaweza kumleta Mohamed Musa kutoka Zanzibar, pia ikaweza kumleta Samba de BELEKE. Wewe binafsi usajili zile ambazo klabu Simba imefanya, wewe kwanza unajivunia vipi?
Kwanza nimefurahi usajili sahihi ambao na Simba wengi walikuwa wanahitaji. Unajua dirisha dogo tulikosea, wapi tulikosea. Kwa hiyo maana benchi la ufundi viongozi wamejipanga, umeona tulikosea wapi na tuweke wakina nani. Hao ambao wameongeza katika dirisha dogo ni wachezaji wazuri ambao tuombe tu dua kwa Mungu zile targeti zao ambazo watakuja kuzifanya zionekane, wapambane, wapiganie timu, timu iweze kufanya vizuri. Kikubwa ni dua tu. Kila jambo ni dua. Tukiombea heri sisi wapenzi na wachama, ina maana kuna kitu fulani wanaweza wakifanya wao ili yale malengo yao yatimie. Ina maana Simba wamekaa chini, wametafakari, wameongeza wao Simba iweze kufika katika hatua ya nusu finali au iweze finali kwenye klabu bingwa na kupigania ligi ya NBC kuchukua vile vile.
Kuna baadhi ya tetesi mtaani zinasema kwamba oh, mmemchukua mchezaji ambaye alikuwa achezi, TP Mazembe hawezi kumwacha mchezaji wa maana. Wengine wakaenda mbali zaidi wakasema yule alikuwa kocha sio mchezaji. Wewe binafsi kwanza hizi kauli unazichukuliaje?
Siku zote maneno yanakuwa yako mengi sana. Siku zote watu unaposajili kitu kuna watu ambao wanakukatisha tamaa. Wanakukatisha tamaa ili uonekane kama hujafanya kitu. Na maana sisi ni mchezaji wetu mzuri ambaye benchi la fundi limemuona anafaa. Ni zaidi sisi wana Simba na Simba Ndio kumwambia tu dua mchezaji afanye vizuri, asisikize maneno ya watu, asisikize poji za watu, afanye kazi ya ambayo kilichomleta hapa. Wale watu wote ambao wanaongea watulie. Waliongea kuhusu nani, kuhusu Saido hapa, maneno akawa mengi. Saido kwenye pitch juzi na Prison akaonyesha kama ni nani, akatia goli tatu, watu wote wamekaa kimya. Na maana tena huyu naye afanye kazi, akishafanya kazi yake nzuri tu basi maneno yote yanakwisha. Siku zote ukifanya kitu kizuri, wale waongeaji wanakaa pembeni, wanatulia kimya.
Mbio za kuwania kiatu cha ubingwa, unahisi Simba mnaweza mkagombania kweli?
Inawezekana. Hii ni ligi, ligi ni bado na kila mmoja ana mechi kama vile 10 10 na. Kwa hiyo ina maana lolote linaweza kutokea. Hata Yanga anaweza akafungwa, akadraw, akafanya chochote kile. Kwa hiyo maana tupambane, tushinde. Hata anayeshuka sababu mnamtoa anashuka, baadaye mkashangaa kapanda juu, hajashuka. Kwa hiyo kikubwa ni kupambana, tupiganie tupate pointi tatu, lolote linaweza kutokea kwenye ligi yetu.
Lakini kwa sajili ambazo mmezifanya sasa hivi, unahisi wana Simba mtakuwa na malalamiko kweli? Kwa sababu mlikuwa mnazungumzia namba 6, namba 6 ameletwa, mlikuwa mnazungumzia striker, striker ameleta. Unahisi kitu gani bado hakijakamilika?
Malalamiko hata kuwa nayo tena. Sababu gani? Hao walioletwa wafanye kazi. Kitu ambacho kinachotokea wafanye kazi. Wale Simba wanaotarajia wafanye kazi. Ukishafanya kazi vizuri, ina maana mambo yatakuwa mazuri na yale uwezo ambao Simba wanahitaji wao wenyewe wapambane, waonyeshe uwezo Simba wanataka nini, vitu ambavyo Simba wanavihitaji raundi ya pili vionekane duru la pili. Maana wao wenyewe wachezaji waliosajiliwa watulie, wafanye kazi, kichoita kazini, wapige kazi, mambo ya mazuri zaidi.
Lakini mapema mwezi ujao tunaelekea kwenye michuano mikubwa kabisa, michuano ya CAF, kwa maana kwamba michuano ya kimataifa. Kwa sajili ambazo klabu ya Simba amezifanya, unahisi wale ambao mmewasajili wanaweza kuwavusha kweli kuwapeleka kwenye nchi hadi?
Target zetu ziko pale pale, ziko pale pale. Ina maana ambao sio tufusha Simba wanataka kwenda kwenye hatua ya nusu finali ya klabu bingwa na kupigania ligi yao NBC na Azam Federation. Ina maana hao walioletwa kama kweli wana nia kweli ya dhati ya kupigania nembo yao na klabu ambayo inawalipa mshahara, wapiganie yale malengo yetu yatimie. Wakipigania vizuri na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Ina maana wao wakitungusha basi timu inaanguka, lakini wao ndio kila kitu kwao. Sisi ni kuambia tu dua na kuambia ili waweze kupambana uwezo kwa zaidi zaidi.
Mpaka sasa mpinzani anaongoza kwa pointi 9 ikiwa bado hamjacheza.
Ni kweli mpaka yeye anaongoza kwa point 9 na maana sisi tukishinda anaongoza kwa point 6. Kwa maana ligi ni bado ngumu. Ligi ni bado ina wakati mkubwa zaidi sana kwa Simba. Kwa maana tupambane, tuombe dua. Tuombe dua, ligi inazidi kuendelea, watu wapambane, waonyeshe uwezo. Mimi na imani tu, na imani tukishirikiana vizuri na wao pia na wachezaji na benchi la ufundi na viongozi kila vizuri, lote linaweza likawepo. Simba anaweza hata bingwa vile vile.
Kwa haraka haraka, mtu ambaye angeweza kumfunga Yanga walikuwa ni wawili, wa kwanza alikuwa ni Ihefu, wa pili ni Simba. Na inasemekana kwamba Simba alimtuma Ihefu kamfunge Simba, Ihefu ameshindwa. Je, nyinyi mtaweza kumfunga Simba? Kwa maana kwamba msipomfunga Simba anatangaza ubingwa moja kwa moja. Hii unaichukuliaje?
Mimi nasemeaje? Nasemea Ihefu umecheza mpira mzuri sana juzi sana. Ile goli iliyofungwa goalkeeper ni mistake, bahati mbaya ya kibinadamu. Na kweli tulitegemea Ihefu anaweza akamsamisha Yanga na tumeona zoezi waliopambana. Lakini bado huwezi kumtegemea Ihefu. Bado Yanga ana mechi zingine nyingi. Yule ambaye unamwona Dodoma Jiji au nani unamwona wewe kwa fai unaanza kushangaa akafunga. Kikubwa huo ni mpira dakika 90, kila mmoja pambane na tuone ligi itaishaje.
Neno la mwisho kwa wapenzi wa klabu ya Simba.
Waje kwa wingi uwanjani kwa leo, sisi kama tushafika, waje kwa wingi, waje kuja kuona mpira wa Dubai, mpira mzuri, mpira safi, pasi nyingi. Mbeya City watafunga goli nyingi sana, wasioshaka na hilo.
Tabiri wako goli ngapi?
3 kwenda mbele.
Ikitokea mkafungwa nyinyi hizo tatu.
Hatufungwi na kukishia hiyo.
Shukrani sana.
Asante sana.